Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole, Kajala Masanja pamoja na mtoto wa PFUNK Majani. Na bana, huyu kijana ndo kwa mara ya kwanza mimi ndo namuona. PFUNK Majani huwa na watoto wengi sana. Watu wanasema kwamba ana watoto ambao watoto wa kike ni wazuri, lakini pia watoto wa kiume ni ma HB. Na hapo kuna mtu mmoja amesema kwamba huyu mtoto wa kiume Tunda akimuona huyu mtoto amekwisha. Tunda akimuona amekwisha. Kwa hiyo maana yake inaonekana Tunda yeye anapenda vijana wadogo wadogo kama hawa. Pia mwingine akaja akasema kwamba Wema Sepetu akimuona huyu mtoto basi mtoto amekwisha. Atamlilia kweli kweli na mpaka atahakikisha anampata. Lakini pia watu wanasema kwamba inaonekana babao ambaye ni PFUNK Majani hapendi watoto wake kuweka kwenye mitandao ya kijamii sana. Ndio maana hata Paula alipokuwa anaingia kwenye mitandao ya kijamii alikuwa anakataa sana babake, anasema kwamba usimweke kwenye mitandao ya kijamii, mtoto bado ni mdogo sana. Kwa hiyo hadi afikie umri fulani ambao ni wa kujitambua ndio aanze kumweka kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Paula kaanza kitambo sana, ameingia kwenye mitandao ya kijamii kitambo. Lakini huyu hapa mtoto ambaye ni kijana, mtoto wa PFUNK Majani ameweza kupostiwa hapa na Juma Lokole kwenye page yake ya Instagram. Inaonekana ni ameshakuwa, lakini hata akaunti yake ya Instagram haijulikani. Kwa maana yake si mtu wa mitandao, hata kama ana page yake ya Instagram, lakini babake huenda amemwekea sheria za kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mtoto si wa mtandaoni mara kwa mara kama alivyo Paula, vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wanamsifia sana PFUNK kwamba ni mtu ambaye ana malezi mazuri kwa watoto wake. Wale watoto wote ambao wa PFUNK Majani, ana watoto wengine nje, kuna yule mtoto mwingine mzuri mzuri, dada zake na kina Paula, vitu kama hivyo. Lakini Paula ndo unaweza kusema kwamba ni binti wa PFUNK Majani ambaye ni star, alafu ana followers wengi sana kwa sababu ya mambo yake ambayo anakuwa anafanya. Utasikia mara yuko na Jux, yuko na Rayvanny, mara yuko na Harmonize na wengine wengine, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio unajikuta anakuwa kwenye midomo ya watu mara kwa mara, ndio maana anakuwa na followers wengi kiasi hicho. Sasa tuangalie video ambayo Juma Lokole ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha dada yetu Kajala Masanja akiwa na mtoto wa PFUNK Majani, dogo moja hivi makini, bisho hivi itakuwa mtoto huyu hajakulia Tanzania, huyu kulia hata nje huyu. Hebu tuangalie kwanza video.
Ni partner.
Uko hoi. Oi.
Hii sio mchezo. No pain, no gain.
Yeah. Let's go.
Ni partner.
Uko hoi. Oi.
Hii sio mchezo. No pain, no gain.
Yeah. Let's go.
Kama utaka kuangalia wewe kwamba huyo akaja mwambia Kajala na wa Masanja msije kuyazua jamani, huyo ni mtoto wa PFUNK Majani. Huyo sio kwamba Tunda akimuona huyu mtoto tumekwisha. Tunda akimuona huyu mtoto tumekwisha. Yaani maisha yanakuwa yameishia hapo kwa huyu mtoto. Wanasema kwamba da, nimecheka kweli kweli. Yaani kwa Tunda yeye ni kanyaga twende. Wanasema kwamba da, kwa kweli nyie mnapenda kumchokoza mtoto wa watu. Sasa Tunda kwamba yeye ndo anapenda watoto wadogo. Anasema sio Tunda tu, hata Wema Sepetu akimuona huyu mtoto tumekwisha. Wanasema wafanye wamfiche nyumbu asije kutoka kwa Whozu akambemenda mtoto wa watu jamani. Hawa kijana ni mzuri, yuko vizuri sana. Lakini nyumba akishamuona lazima achane na Whozu aje kumchukua huyu kijana. Anajua bado ni mbichi, hajatumika sana, kwa lazima wamtafute. Kusema sikia huku mfiche yako jamani, wasema kwamba limama lizima unamtusi mwanamke mwenzio. Wanasema kwamba sio vizuri jamani, punguzeni mengine, huenda nyie ndio mnamtaka huyu mtoto. Wanasema kwamba uswahili huu jamani ndio mkalie uchi mtoto mwanamke mwenzie. Tabia mbaya jamani, hizo sijapenda. Wanasema kwamba tuondoke wewe na uswahili wako, tumwache kila mtu na maisha yake. Sasa Jim anataka aende na amevaa magauni, hebu acheni basi makasiriko mengine ambayo yana maana. Wasema uchi gani jamani, nyie kila kitu mnasema ni uchi. Yaani hapo mwana Kajala kavaa kabisa nguo, alafu mnasema yuko uchi. Uchi gani huo jamani? Hebu acheni basi. Wasema ndo yule mtoto wa kambo alikuwaga anamnyima chakula mpaka wakaachana na majani.
Watu wamekuja na mambo mengine. Wasema kwamba hivi ni kweli itakuwa ndo huyu sasa mtoto wa kambo ambaye alikuwa apewe chakula na Kajala Masanja mpaka ikapelekea wakaachana na PFUNK Majani. Wasema acha kuwa mpweke. Wasema kwamba toka achike anazidi kufubaa tu. Asa hako kakatuni kanampa nini show yenyewe ya dakika. Wasema hachelewi kumlambisha tamu Kajala, hanaga dogo. Tunamjua mama huruma huyu. Jamani, mtoto wake tena amfanyie hivyo kweli? Nchi ni ngumu kweli kweli. Hii nchi ni ngumu. Wasema kwamba da isenyie watu. Huyo ni mama huruma, kwani wewe ulishawahi kwenda kwake akakupa? Mpumbafu wewe. Wasema na sasa anakaa uchumi mbele ya mtoto. Wasema haya vyombo karibuni mpate vyombo. Wasema hivi PFUNK ni Mtanzania kweli? I say ana watoto wazuri. Yani ana watoto wazuri wote. Hakuna mtoto ambaye wa PFUNK ambaye ni mbaya mbaya. Wasema Chotala ni Mholanzi huyo, ni Mholanzi. Yani huyo kamixi ni Mholanzi lakini vile vile ni Mtanzania. Wasema nikajua kibenteni mawazo yangu mabaya jamani. Huyu ni mtoto wa PFUNK Majani. Wasema ana mkojo mzuri sana huyu baba. Yani natamani mbegu yake. Ila basi tu ni kiukweli jamaa ana watoto wazuri wote. Wasema watoto wa mshikaji ni wazuri sana. Yule kaka ana mkojo msafi nyie hadi sio poa. Wasema kwa kweli aisee, hapa hapana, hawa wamana maliza na mabebi zetu. Wasema type za Tunda hizo kabisa. Tunda muda si mrefu ataachana kibenteni chake, atakuja kwa hiki. Wasema nilizani mtoto wa Mange Kimambi. Wasema da, dunia hii jamani, angekuwa na sura kama ya Harmorapa asingemshobokea. Yani amemshobokea kwa sababu ni ka HB, ni ka cute. Wasema msemaji ushasema haya, tunatawanyika tunaondoka zetu. Hivi Tunda cappuccino mabiskuti hajamuona huyu. Wasema kwamba toto zuri jamani, mashallah, akafanana na Paula. Asema kwani sisi tumeuliza mbona maelezo mengi sana JUMALOKOLE, sisi hayatuhusu. Wasema kwamba eti mfiche Wema atamuiba mtoto wa watu. Wasema mtoto anamtamanisha nini jamani, nimecheka kifala nyie. Wasema eti wamfiche Wema atamuinda. Wasema kwamba umejihami mapema sana, nilijua kaopoa dogo, kumbe ni mtoto wake. Hongera bana PFUNK kwa kuwa na watoto wazuri sana. Wasema mbona unajihami JUMALOKOLE, mtoto kwa babako na mamako, mtoto ambaye sio wako ni mkubwa mwenzio. Wasema kwamba Tunda akimwona huyu kazi imeisha, yani kazi imeisha kabisa. Wasema kwamba asije pita naye, wasanii wetu tunawajua hawachagui kambi, popote wenyewe wanajiweka. Tunaomba msije mkamchukua huyu mtoto. Tunaomba msije mkamharibu binti yetu jamani. Tunawaombeni tafadhali, tafadhali tena tunawaomba mno. Bwana, hizi ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe komenti yako chini sapita nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.